Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Tukiendelea na kitabu chetu cha yanayomlazimu kila Muislamu, tumeeleza namna ya kuswali mpaka tukamaliza. Sasa kumetajwa maelezo ya mojawapo ya siku muhimu katika siku za Muislamu, nayo ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa inakuwa ina utofauti na siku zingine, na haswa kwa upande wa swala, ndio maana tukaitaja, na pia ni kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba linaonekana kila wiki kwamba Waislamu wanakusanyika kwa namna ambayo si kama zile swala nyingine, ndio tukaona tuieleze umuhimu wake na utukufu wake. Swala ya dhuhuri ya siku ya Ijumaa inakuwa tofauti, haiwi kama swala zingine. Ile ya dhuhuri siku ya Ijumaa inakuwa tofauti, inaswaliwa rakaa mbili, haiswaliwi raka nne kama siku zingine. Inakuwa ni swala ya kuswaliwa raka mbili ambazo zinazotanguliwa na khutba mbili, zinatanguliwa na khutba mbili. Anasimama khatibu anahutubu khutba mbili, kisha baada yake ndio wanaswali ama tunaswali swala ya Ijumaa. Rakaa zake ni mbili, si nne, na kuonesha kuwa kuna utofauti baina hiyo na hii. Na hii ni siku tukufu sana kwetu Waislamu. Waislamu siku ya Ijumaa kwao ni siku tukufu sana, ni idi ya wiki, ndiyo siku ambayo kwamba tunaamini ya kuwa ndani yake aliumbwa Nabii Adam, kama alivyotuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hii siku ndio aliumbwa na ndani yake Nabii Adam, na ndio siku aliingizwa peponi Nabii Adam ndani ya siku hii, na ndio siku ambayo siku ya Kiyama itasimama ndani ya Ijumaa, siku ya malipo, watu kulipwa mema yao na maovu yao, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo tukisema ni idi ya wiki, ni kuwa katika siku zote za wiki tukufu zaidi na bora zaidi ni gani? Ni Ijumaa. Na ndio siku ambayo ilitafutwa na dini zingine wakaikosa, wengine wakaangukia Jumamosi, wengine wakaangukia Jumapili, lakini siku yenyewe tukufu ambao walikuwa wanaitafuta ni hii ya Ijumaa tulioipata sisi Waislamu. Na kama tulivyosema ya kuwa ndio siku aliumbwa baba yetu Adam, baba wa viumbe wote au baba wa wanadamu wote, na ndio siku kisha aliingizwa peponi Nabii Adam. Siku kama hiyo ni siku ambayo kwamba ukifanya mema ndani yake basi thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko siku zingine, kwa sababu madamu ni siku tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ibada yoyote ukiifanya ama mazuri yoyote ukiyafanya, basi thawabu zake inakuwa ni zaidi kushinda siku zingine, haiwezi kufanana madamu ni siku kubwa. Lau utaswali swala ama utasoma Qur'ani ama utatoa sadaka ndani ya Ijumaa, basi thawabu yake ni kubwa zaidi na tukufu zaidi na nyingi zaidi kushinda siku zingine zozote. Na ndani yake kuna muda maalum, ukiomba dua basi maombi yako yanajibiwa moja kwa moja. Hii imekuja kwenye hadithi ya kuwa katika Ijumaa kuna saatul ijaba, muda fulani wa kujibiwa dua. Ni upi haujulikani, umefichwa na Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya Ijumaa yote. Kwa hivyo inapendekezwa watu wafanye wingi katika kuomba dua ndani ya siku hiyo ya Ijumaa. Na ni siku ya kuzidisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ya mtu kufanya wingi katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye mwenyewe alihimiza hivyo akasema, fanyeni wingi kuniswalia katika usiku wa kuamkia Ijumaa, yani ile Alhamisi ikifika usiku magharibi pale, na ile siku ya Ijumaa yenyewe. Yeye mwenyewe alituhimiza ya kuwa tukithirishe kumswalia. Utasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Uiseme mara nyingi kiasi unachoweza, ukiweza mara 10, ukiweza mara 100, ukiweza mara 1000. Yani ile Ijumaa ufanye nyingi zaidi kuliko siku zingine za kawaida unazomswalia. Wewe labda kila siku unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, basi Ijumaa ufanye ni mara 100. Kama kila siku ni mara 100, basi Ijumaa ufanye ni mara 1000. Ni siku ya kuzidisha kumswalia Nabii Muhammad, rehma na amani zimshukie. Baada ya hapo ikatajwa Haki za maiti Muislamu. Kuna mambo ambayo kwamba ni lazima maiti ambaye kwamba ni Muislamu afanyiwe, na wasipomfanyia Waislamu basi wote Waislamu wa ile sehemu karibu na yeye ama waliojua habari ya yule kufa wanapata madhambi. Kwa hivyo inalazimu watu wamfanyie, ni faradhi, ni lazima faradhi ambayo ni ya kutoshelezana, ya kuwa lau baadhi watafanya basi wengine wote hawatopata madhambi, lakini wote wakiwacha wote watapata madhambi. Muislamu akifariki, yani akifa, ni lazima afanyiwe mambo manne. Lazima haya mambo ni haki yake afanyiwe. La kwanza ni lazima kuoshwa, ni lazima aoshwe. La pili ni lazima kukafiniwa ama kuvalishwa. La tatu ni lazima kuswaliwa, na la nne ni lazima kuzikwa. Na haya yote yatakuja maelezo yake kwa ufupi. Kwa hivyo haya mambo manne ni haki yake. Tukimnyima basi tumemnyima kitu ambacho ni haki yake. Yote lazima afanyiwe, asifanyiwe baadhi baadhi akaachiwa. Kuoshwa, maiti Muislamu anatakiwa aogeshwe mwili wote vizuri. Maiti Muislamu anatakiwa aogeshwe mwili wake wote vizuri, maji yafike kila sehemu ya mwili, yani maji aoshwe mwili wote, uingie maji imsafishe katika mwili wake wote. Na hii ni kwa ufupi ya kuwa nini, ya kuwa namna ya kumuosha yule maiti ni mwili wake wote uingie maji. Kama pale tunaposema katika kuoga ya lazima ama kuoga janaba, ni kwa mtu ni lazima aoge kiasi cha kuwa maji yafike mwili wote, na hii pia ni hivyo hivyo, aogeshwe maji yamfike mwili wote. Kisha kuna vitu ambavyo kwamba huwa vinafanywa kuzidisha katika usafi, kuzidisha katika kumsitiri na kuzidisha katika kumweka katika hali nzuri, huwa yanafanywa yamezoeleka. Mengine ni sunna na mengine ni ada imezoeleka. Ndio hapa tukasema yanaweza kutumika majani ya mkunazi sababu ya harufu nzuri, au hata sabuni na shampoo. Yani mtu akaoshwa pamoja na majani ya mkunazi vile kusagwa na kuoshwa nayo, ama sabuni ama shampoo, yani kitu ambacho kwamba kitakuwa ni cha harufu kitazidi kumfanya awe safi. Na huwa inatumika mara nyingine karafuu, vitu kama hivyo, ama kafuri, afwan si karafuu, kafuri ni vitu ambavyo kwamba ni vitu vya harufu, vitu vya kumsaidia ule mwili wake usitoe aibu yoyote wakati wa kuvishwa sanda na wakati wa kuzikwa, anukie harufu nzuri, mambo ya kutiwa manukato na nini, zote zile huwa ni stara kwa yule maiti. Ndipo hapa tukasema hii ni kwa ufupi, yani kumuosha namna hivi ilivyotajwa ni kwa ufupi tu, lakini kuna yani njia ambazo kwamba zinafanywa za kisunna na za kiada za undani zaidi na urefu zaidi, kama kumtawadhisha kwanza, kumsafisha meno, kumuinua kidogo hivi atokwe na uchafu wa matumboni mwake, ili baadaye akija kuvalishwa sanda ama akienda kuzikwa isitoke pale wakati mbele za watu ikawa ni aibu, ama ikamtoka kabla hajaswaliwa iwe ni tabu kuswaliwa akiwa na najisi kwenye sanda. Na yote ni mambo ambayo kwamba yana maelezo yake na yanatakikana kila sehemu kupatikane mtu anayejua. Na ikifika mahali ya kuwa hakuna mwingine isipokuwa ni wewe tu ndo umuoshe maiti ndugu yako Muislamu, usiseme sijui, nenda ufanye kiasi cha hii ufupi tulioueleza, na itakuwa ushatekeleza ile haki yake na ule wajibu wake, kuliko kuacha Waislamu wote wapate madhambi kwa sababu wewe tu unaogopa ama unaona haujui. Na ni bora zaidi ukipata mtu ambaye anajua akaosha na wewe ukaangalia, hiyo itakuwa pia umejifundisha vizuri zaidi. Kuna kukafiniwa. Maana kukafiniwa ni maana yake ni maiti avalishwe kafani. Kafani ni kuvalishwa ile kitambara anayostiriwa nayo. Maana yake ni maiti astiriwe vizuri, astirike, yani avalishwe kwa namna ya kuhifadhika mwili wake, astiriwe. Bora zaidi anavalishwa kitambara cheupe, anavalishwa sanda, inaitwa sanda, anafinikwa nacho mwili wote. Maiti kama ni mwanamume anafungwa sanda vitambara vitatu. Maiti kama ni mwanamke anafungwa sanda vitambara vitano. Viwili vinamzunguka mwili wote kama ni mwanamke, na kimoja juu kimoja chini. Namna hiyo zinakuwa vitambara vitano wa kumstiri yeye. Anawekwa pia pamba, maana maiti hizi ni za ziada na kuzidisha kumstiri. Anawekwa pamba sehemu za siri, tundu zake za mwili, yote ni kuzidi kumstiri asitokwe na uchafu wala asichafue ile sanda yake, apate kustirika vizuri. Na namna ya kushona sanda na kuiweka sanda na nini, zote zina njia zake. Lakini kama tulivyosema, lau utakuwa huna namna isipokuwa ni wewe ndo ufanye, basi muhimu ni kumstiri, umtatie astirike mwili wote, umfunge ile sanda, itakuwa ushamaliza kazi. Lau utaweza kwa ile namna inayozoeleka zaidi, utajifundisha na pia utaweza kumstiri. Ndio katika Uislamu hakuna mtu kuvishwa nguo za ghali wala nguo hizi za kikawaida. Anatatiwa kitambara tu cheupe, hiyo ndio ashafinikwa tayari kwenda kuzikwa moja kwa moja. Tena anazikwa vile vile bila kuwekwa ndani ya sanduku. Namna ya kumswalia maiti, maiti anawekwa mbele baada ya shaoshwa, shavalishwa sanda, anawekwa mbele, watu wanasimama kuilekea ile maiti pamoja na kuelekea kibla. Sasa mmoja anasimama mbele ni imamu na wengine wanasimama nyuma yake. Kisha unasimama ukielekea kibla na utapiga takbira nne. Utasema ya kwanza, baada ya takbira ya kwanza Allahu Akbar, utasoma suratul Fatiha kama tulivyoitaja nyuma huko suratul Fatiha, bila shaka sasa mpaka sasa itakuwa unaijua. Baada ya takbira ya pili utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kwa ufupi. Ukiweza kusoma as-salatu al-ibrahimia ile ndefu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Pia itakuwa ni bora. Huwezi hiyo ndefu, soma fupi tu, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, itakuwa ushaimaliza. Baada ya takbira tatu utasema Allahumma ighfir lahu, kama ni mwanamume. Kama ni mwanamke utasema Allahumma ighfir laha. Baada ya takbira nne ni kupiga salamu, Allahumma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Upande huu itakuwa hapo umemaliza kumswalia yule maiti. Itabaki sasa nini? Kuzika, kumzika maiti. Ni wajibu kumzika Muislamu Kiislamu. Na hapa nukta muhimu sana, haswa ndugu zetu ambao kwamba wanaingia katika dini wapya, wanaingia katika Uislamu, wanapofariki huwa kunatokea mara nyingine ugomvi ya kuwa je, atazikwa Kiislamu ama atazikwa kimila ama atazikwa kidini nyingine Kikristo. Ili kuepuka haya mambo, mtu akisilimu ni vizuri afanye njia yoyote achukue cheti cha kusilimu, kwa sababu kile itakuwa ni ushahidi kwamba alisilimu kwa nani, lini, shahidi alikuwa ni nani, ili akifa, ili ikipatikana ile stakabadhi iwe ni ushahidi wake kwamba ni alisilimu huyu, na ikiwezekana abadilishe vyeti vyake vote, aweke majina ambayo ni ya Kiislamu, aonekane kweli kwamba huyu alisilimu mpaka akabadilisha na hii certificate yake ya kusilimu. Kwa sababu mara nyingine Waislamu wanahuzunika kuwa wao wanajiona wanapata madhambi na wataulizwa na Mungu, kwa nini hamkumzika huyu Kiislamu? Kumbe ni kwa sababu ya familia ama ya watu wa yule walikataa azikwe Kiislamu, wakasema huyu hakusilimu ama alisilimu kisha alirudi kwenye dini yake. Kwa hivyo ni muhimu kufanywe mikakati kama hii, ndio maana kukawekwa sasa kuna cheti ama certificate ya watu ambao kwamba wamesilimu. Kwa hivyo ni wajibu pale Muislamu anaposikia mtu amefariki ni Muislamu mwenzake, ni wajibu amzike Kiislamu. Nayo atamzika vipi? Nayo ni kwa kuchimbwa kaburi ambalo kwamba litakuwa ni shimo refu kiasi cha mtu mrefu wa kawaida, yani iwe ni shimo refu liende ndani kumsitiri. Wajua kila kitu kinachofanywa maiti ni kufanya kwa ajili ya yeye asitirike, harufu isisikike nje, wanyama asiweze kumchimba wakamtoa kwa njia yoyote. Kwa hivyo ndio maana ile shimo liwe ni refu, alafu inachimbwa shimo refu na kidogo inachimbwa shimo kingine Chini zaidi kuliko pale ile level iliyofika, inaitwa mwanandani. Analazwa hapo akilalia ubavu wa kulia huku akielekea kibla, kama vile mtu akielekea wakati akiswali. Hivyo ndo namna ya kumzika maiti Muislamu, na mpaka hapo itakuwa ushamtekelezea haki yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna madhambi yoyote kwa wale waliotekeleza wala kwa wengine ambao pia hawakutekeleza, kwa sababu lile jukumu limebebwa na wao. Lakini lao isipofanywa na wale wa karibu zaidi ama wale ambao wamesikia, basi itakuwa madhambi ni kwa wote ambao kwamba ilikuwa ni wajibu kwao watekeleze. Mwenyezi Mungu awarehemu wote waliotangulia, aturuzuku na sisi mwisho mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.